Mimi kwa majina naitwa Adam Amiri Magambo, ni katibu wa CCM tawi la Ndumbwi. Kiujumla ni kwamba zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri, tumemaliza kura za ndani, kura za maoni, na sasa tunakwenda tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kwenye mpambano baina ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa ambavyo ni vya tunaita wapinzani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa tunazungumzia maendeleo halisi yanayofikia wananchi moja kwa moja katika maeneo yetu. Uchaguzi wa serikali ya mtaa ni uchaguzi muhimu sana. Tunaona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akipambana kuuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba Watanzania wote tuwe serious, twende tukachague kiongozi wetu kwa ajili ya maendeleo yetu. Na sisi wananchi tuna utayari, tumepokea na tunatekeleza tena kwa vitendo. Na tunaamini viongozi wanaokuja kuchaguliwa kutoka Chama cha Mapinduzi wanakuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakimsaidia Mheshimiwa Rais, wakiwasaidia waheshimiwa wabunge, wakiwasaidia waheshimiwa madiwani, lakini pia kuwasaidia wananchi kwa ujumla, kwa sababu uchaguzi huu unaelekeza maendeleo ya wananchi.
Mimi naitwa Bwana Paulo Ambindwile Luvanda. Mimi ni katibu wa chama katika tawi letu la Sakuveda katika kata ya Mbezi Juu katika wilaya ya Kinondoni. Yaani kama kuhusu habari ya mama huyo rais bwana, kwa kweli sio siri, rais tumempata. Huyu mama anafanya mambo. Yaani anafanya mambo ambayo hata kuyaangalia kwa macho mpaka unasema kwamba kweli huyu mama kweli amepambana na anapambana kweli. Yaani kwa mtu asiyemsemea mama, yaani huyu atakuwa ni kama mtu aoni au ni mtu ambaye hajui kitu gani kinaendelea katika nchi. Lakini kwa mtu mwenye msimamo, mwenye akili timamu, anajua kitu gani kinaendelea. Mama anafanya kazi. Watu wajitokeze sasa hivi ni kuchagua serikali ya mtaa, yani kuchagua uongozi katika mtaa wetu. Yaani kiongozi ambaye anaona anatufaa katika mtaa wetu. Huu ndio wakati wetu sasa kujichagulia nani anatufaa. Maana tunapimana, tunajuana, tunakutana kwenye misiba, tunakutana kwenye shughuli mbalimbali za nini, tunajua huyu anatufaa. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa mtu anayempenda, tumchague ili atuongoze katika serikali yetu, katika mtaa wetu.
Mimi nataka niwaambie tu wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini vile waendelee kumwamini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2025 hakuna mgombea mwingine yote ndani ya Chama cha Mapinduzi zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Yaani uchaguzi wa serikali za mtaa, kwanza nawaomba vijana wenzangu, ni haki yao kumchagua kiongozi ambao wanaompenda. Usikae kijiweni, oh kiongozi hafai, kiongozi hafai. Angalia kiongozi ambaye anayefaa, atakaye kusababishia wewe maendeleo yako. Wewe maendeleo yako anakuja na kula yako. Sasa wewe kama umekaa nyumbani au unakaa kijiweni, unaanza kusema kiongozi mbaya afu uji kupiga kura, uji kujiandikisha. Hicho kitu kinakuwa kigumu sana. Kwa hiyo nawaomba waje kujiandikisha. Tufanye hili jambo letu liishe kwa haraka. Kama una kiongozi wako unampenda, ni jambo la heri sana. Yaani kwanza kupiga kura. Naomba sana Watanzania wenzangu tupige kura. Mimi ni dereva bodaboda hapo Mbezi Beach Makonde Umapima. Mimi ndio maana nasema kuna maendeleo makubwa. Sisi wenyewe Umapima tuna kikundi chetu ambacho serikali imetusaidia, ambayo mpaka sasa hivi tumefikia sehemu ambayo unafika hata kuna wakati tukawa tunasumbuliwa sana na askari kwa ajili kwa hatujasajili. Lakini unakuta sasa hivi hadi mikopo tunakopeshana kupitia misimamo ya serikali. Kwa hiyo serikali imeingilia kati kwa kwenye bodaboda sasa hivi. Hadi sasa hivi hadi kwenye mambo unakuta vikundi vinakopeshana kupitia serikali. Unakuta mwenyekiti alikwenda kusimamia, bwana sasa hivi itabidi muwe nyinyi madereva ambao wanaojulikana sehemu zote. Dereva lazima uwe na leseni, uwe na elementi mbili. Ndio hicho tunachokifanya, ila tunasema fursa zipo nyingi tu ambapo kijana kama unapambana. Ila nachoomba vijana wenzangu tufanye jitihada, tufanye kazi.